Hapa panaitwa Poacher's Hide. Ni moja ya maeneo ambako majangili walipenda kujificha. Wanaposikia marenja wanakuja, huwa wanapanda juu huko, wanatafuta vinafasi wanakaa. Kwa hiyo askari anapochungulia anaona kwamba vile hakuna kitu kinachoendelea, maana hawezi akaona juu au hawezi akamuona pale alipo. Na kwa kufanya vile pia anakuwa yuko salama. Lakini mti huu ni mbuyu, tunaoita baobab tree, Adamsonia digitata kisayansi. Ni mti ambao unasifika kuwa na maisha marefu zaidi. Unacheza miaka 250 mpaka 300 mpaka sasa. Japo sio mkubwa sana, kuna mkubwa zaidi tutakaoenda kuona unaochezea mpaka miaka 400. Tutaenda pia kuona. Ila huu kwa haraka haraka unaenda 250 mpaka 300.
Ali, unaongea na simu? Nipige picha.
Na ni matunda yake ni chakula kizuri kwa wanyama mbalimbali, lakini pia magamba yake ya miti.
Kakuficha ndugu yako.
Tembo anapendelea sana, lakini nyani wanapendelea kula matunda yake.
Hema, nipige kamera ya kawaida.
Unapoenda hospitalini una shida ya macho, unaambiwa una lack vitamin C.
Ila hii kamera ya kawaida ikoaje?
Wanachokifanya wao wanakuletea mibuyu ile colorless, ile yenyewe au unga wake, inasaidia kuongeza vitamin C mwilini. Ndio kazi yake.
Nyanga.
Mizizi yake unapoichemsha inatibu magonjwa mbalimbali.
Nyanga.
Lakini ni chakula kizuri cha tembo. Tembo anapendelea magamba yake kwa sababu kwanza yanahifadhi maji ndani yake.
Simu yangu haifai kamera nzuri ya kawaida.
Huu ni mti unaohimili mazingira ya jangwani. Kwa hiyo tembo anapendelea sana, yanahifadhi maji.
Naona inakaa vibaya.
Lakini pia wanatumia kamba kamba zake kutengeneza vitu mbalimbali vya urembo, lakini vikapu na mambo mengine mengine. Lakini pia
Sawa.
matunda yake yanatengeneza juisi nzuri, lakini pia mizizi yake ni dawa.
Eh.
Ndio maana unaambiwa unapokula kinyesi cha tembo, ukikuta kimekauka vizuri, ukikichemsha, ukijifukiza, kinatibu allergy mbalimbali. Mbali na hapo, ukichemsha maji yake ukinywa, yanatibu magonjwa mbalimbali kwa wanawake, lakini pia degedege kwa watoto. Kwa sababu tembo anapenda kuwa selective katika chakula anachokula, na chakula kimoja hapo ni mibuyu. Ukiwa nyumbani kipindi mtoto anaumwa, mama huwa na magamba magamba fulani hivi, mizizi fulani anapenda kuchemsha, mtoto anakunywa, ikiwemo magamba ya mibuyu, kwa sababu ni dawa. Wengi wanaamini kwamba ni tiba asili na vitu kama hivyo, lakini uhalisia wake ni dawa.